Wananchi waishio kitongoji cha Ngalole kijiji cha Nandete katika kata ya Nandete kutoka halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu mkoa wa Mtwara wamefanya mkutano wa hadhara na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya hiyo ya Nanyumbu, na zaidi mkutano huo ukilenga kujadili kwa namna gani wamekuwa wakikosa huduma muhimu za kijamii ikiwa pamoja na maji, shule pamoja na umeme, changamoto ambayo kama ambavyo wamezungumza wananchi imekuwa ikiwakabili kwa muda mrefu, huku matumaini ya kuletewa huduma hizo yakiwa hayaonekani kwa siku za hivi karibuni. Katika mkutano huo uliongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kutoka wilaya Nanyumbu, Rashidi Mrope, ambapo kwa nafasi yake alikiri kuwapo kwa changamoto hizo za muda mrefu katika kitongoji hicho na kuahidi kwamba amepokea changamoto hizo na ameomba wananchi kutoa ushirikiano katika kutatua changamoto hizo, huku akiomba wananchi kwa pamoja waweze kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa hapo baadaye mwezi Novemba mwaka huu. Meneja wa TANESCO kutoka wilaya Nanyumbu, Idrisa Mtondo, ambaye naye kwa nafasi yake alizungumza kuhusiana na matumaini ya kuletewa umeme katika kitongoji hicho.
Ni hoja ya umeme ya kila kitongoji, kila kijiji katika wilaya hii ya Nanyumbu na nchi kwa ujumla. Hakuna mwananchi ambaye hahitaji umeme. Sijawahi kusikia kwamba nimekwenda sehemu wanasema sisi hatuhitaji umeme. Wananchi wanahitaji umeme. Na kwa kulitambua hili, shirika likaweka mikakati mingi sana ya kuhakikisha kwamba tunatanua wigo wa wananchi wanaohudumiwa au waliofikiwa na umeme. Lakini serikali imechukua hatua kadhaa kuhakikisha kwamba inaharakisha mchakato wa kuwafikia wananchi wengi zaidi kwa huduma ya umeme. Kwa hiyo katika harakati zile za serikali, serikali ilianzisha wakala anaitwa REA. Pamoja na kuwepo TANESCO, shirika lenye dhamana ya kutoa huduma ya umeme, lakini serikali ili kuharakisha mchakato ikaanzisha wakala wa nishati vijijini anaitwa REA, kwa sababu ilionekana maeneo ya mijini angalau watu walikuwa wamefikiwa na umeme, lakini vijijini tatizo ni kubwa zaidi. Viongozi wa chama mimi walinambia kwamba pale ni kitongoji, lakini ni kitongoji kikubwa, kina watu wengi. Kama tunaweza tukafanya utaratibu fulani wakaingia kwenye mpango wa sasa badala ya ule wa vitongoji ambao unakuja na unaendelea kuja. Kwa hiyo mimi nilikuja hapa, nilikuja nikazunguka, nikapaangalia, nikaondoka. Tukatuma watu wetu wakaja hapa wakatupimia hii laini hapa. Laini hii ilikuwa na kilomita 6.8 hivi kutoka pale Nandete, karibu kilomita 7 hivi. Kwa hiyo tulipima, tukatengeneza makadirio yale, tukaandaa mpango wa wapi zinaweza zikapatikana fedha kwa ajili ya Ngalole kwa umaalumu wake, kwa sababu utaratibu ule wa kawaida unaendelea. Naeleweka vizuri eh? Utaratibu ule wa kawaida unaendelea. Kwa hiyo kwa umaalumu wa Ngalole tulifanya huo mchakato wa kupata hizo gharama na kuomba mamlaka za juu zitusaidie kupata fedha ambazo zitawezesha kunani Ngalole na baadhi ya vitongoji ambavyo vilikuwa na umaalum sana.
Lakini mimi binafsi yangu mheshimiwa, naona kama kuanzia huu usemi ni wa muda mrefu. Usemi huu ni wa muda mrefu. Tutakuja, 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 tutawaleteni mwaka huu hapa isha, ufike mwezi Januari, haitafika mwezi Juni. Hawa waliokawatuma kuja hapa kuja kuzunguka na kuweka visiki ambayo sasa hivi watoto wetu wameumia na vingine kuliwa nchwa. Kesho wakifika wao hawataelewa wapi waliweka hiyo kipimo. Sasa nimwambie mheshimiwa kwamba sisi tunadanganywa kila mwaka. Ahadi hizi ni za kila mwaka. Leo hivi nikikwambia tuvuke hapa tuende ng'ambo ya mto huu, wanastahili kupata umeme kwa tofauti na sisi. Wilaya ya Masasi huko porini, huko nje kabisa ya maeneo, Kote kule umejaa umeme mpaka kwenye mikorosho. Tatizo letu sisi mheshimiwa liko wapi? Kwa sababu ahadi zinakuwa nyingi. Hawa walipokafika kupima hapa walisema mpaka mwezi wa 7 hapa umeme unawaka. Uongo kweli? Walipokuja mimi nilikuwa natembea naye. Humu walipokipita mote nilikuwa nazunguka naye pamoja na wenye viti wa vitongoji. Nikawa nawauliza kweli kweli hapa umeme utakuja? Wakasema mzee, umeme hapa mpaka mwezi wa 7 tayari. Mheshimiwa, sisi hapa tunapata tabu kutoka hapa kwenda Nandete kwenda kusaga. Na habari hiyo diwani angekuwepo ningesema huyu ndiye anayependekeza masuala kama haya. Kwa sababu ana mashine pale ili sisi huku yani mzee kama mimi kila siku mnatoka hapo kwenda kusaga kule. Hamuoni hata huruma kuna.
Sisi hapa pamoja na umeme, lakini kitu kikubwa umeme huu, maji, barabara, kijiji. Jamani, hapa sisi tunaye watoto hapa, inawezekana watoto wa Ngalole hapa wamefikia 300 ambao hakufanya mtihani kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba kumaliza shule kwa ajili ya umbali. Jamani, mtupunguzie adha, watoto wetu wamalize shule, mtuletee hapa jamani kijiji, labda kijiji kitaleta shule hivi na hivi. Ikafikia kupata sisi Mkondo Nandete B. Lakini haikustahili sisi tuite Nandete B, itakiwa sisi tuite Ngalole, shule ya msingi Ngalole. Kwa hiyo kero zetu sisi na pamoja na kijiji. Sasa sisi kwa kuwa tumeanza zamani kudanganywa, leo hii mimi nimesimama hapa, ninawahakikishieni hata kama wakaja umeme bila kutimia hivyo vitu, hatupigi kura.
Kina mama hapa wapo wengi ambayo wanajifungulia wapi? Zahanati ya Nandete. Na alafu ukiangalia barabara ni chafu. Na hapa hatuna mhudumu kwamba watakwenda walao kwa muda leba wakasubiriwa walao dakika fulani, inakuwa ni tatizo. Hama bwana zetu hawa ni tabu. Ikikuchokozeka leba kwenda ni mapikipiki, sasa maji yenu ni kuanguka, unaungua, hujajiandaa, tatizo liko wapi? Mimi ombi langu, japo wenyewe wamekaa kimya, mimi ninaona uchungu juu ya wanangu, wajukuu zangu, unaona? Ninachokiomba walao muuguzi angetokea walao tukapata huduma karibu hapa. Sababu hapa unavyoona ile shule inalisha akina mama hawa ambao wanazaa mapacha moja moja, na shule ile hakuna mkondo anayelisha, ni Ngalole peke yake. Kama ametokea kidogo kidogo kijiji labda hawafiki 10, ni 5 6.
Ndugu zangu, mimi nawaambieni kuna kesi zimetukabili. Ziko kesi kweli zina ugumu, lakini ziko kesi zina uwezo wa kupata utekelezaji. Kama swala lililosemwa la TANESCO, mimi nategemea kwamba lina uwezo wa kupata majibu ya utekelezaji. Swala la maji hilo halihitaji kwamba tunaweza tukawaambia hapa hilo mpaka tuende Dodoma makao makuu, sio kweli. Kwa hiyo sisi tumechukua kama ni sehemu ya hoja zao za msingi, na ni hoja ambazo wakituambia tunayopelekea zitekelezwe ni sisi, lazima tukiri kwamba ni sehemu ya tatizo. Sababu unajua ukikosolewa lazima uamini kwamba umekosolewa, na usipoamini kukosolewa unakosa nafasi ya kuwa kiongozi.
Na baada ya hayo yote kujiri, kupitia Fadhila TV na Radio Fadhila tuliona kuna umuhimu wa kumtafuta diwani wa kata ya Nandete ndugu Justus Mnuni, ambaye naye alipata nafasi ya kuzungumza na sisi na kutueleza mipango iliyopo kuweza kutatua baadhi ya changamoto za eneo hilo. Mimi naitwa Blenga kutoka Fadhila Radio pamoja na Fadhila TV.
Mimi nalifahamu vizuri na labda niseme tu kwa ufupi, ni changamoto za kimfumo, kwa sababu mimi mpaka nazitambua, maana yake hao wako kwenye eneo langu, kwenye kata yangu, kwenye kijiji changu ambacho na mimi mwenyewe ndio natoka. Sema ni mtongoji tu, tuko pembeni mwa kijiji cha mama hapo. Najua jambo la pili kuhusiana na swala la jina la shule. Sasa tumeandika barua, tumepeleka kwa kamishna wa elimu Tanzania, tuitie mabadiliko ya jina la shule. Sasa ndugu yangu, naomba nikwambie, hii ni mchakato, sio kwamba ni vitu vinafanywa na mtu mmoja tu kwa muda. Kama unavyojua kazi za serikali ni mchakato. Sasa mimi nawashauri waendelee kubakia wakiamini kwamba